Ewe mwenye kukusanya mali kwa ajili ya dunia, ewe mwenye kumwasi Mungu kwa ajili ya mume, ewe mwenye kumwasi Mungu kwa sababu ya shida ya kidunia, ewe mwenye kumwasi Mungu kwa sababu ya maisha ya watoto. Mtu anakuambia wallahi nitaachana na bwana huyu mpaka nione nimepata nyumba au nimefikia kupata kitu chochote. Ndugu yangu, mauti ni mlango, na wakati inakuja mauti inakujia baghtatan, kifo kinakujia ghafla. Ndugu yangu Muislamu, usifikiri kuumwa ndo kufa. Wangapi kamina nasi matu wa hum aswiha, wangapi vijana wamekufa wallahi wangaliki na nguvu, hawajaolewa miongoni mwetu. Pia na katika wanaume wangaliki vijana wenye nguvu. Ukitizama Senki Speed pale sisi garage, vijana wenye nguvu wananyanyua gari, wanapigana vyuma. Wallahi inakuja kifo, nakiona kitafu cha mtu kimelala, kina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo tuchunge na tuwekee hazina ya umauti wetu pindi sisi tunapokufa, kina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo ndio Mtume alayhi salamu akasema mwanadamu akifa mambo yanasimama ila mambo matatu. Akalisema la kwanza swadakatun jaria. Mtume alayhi salamu anasema ya maashara nisa itasaddaqna fa inni ra'aytukunna aktharu ahli an-nar. Mtume alayhi salamu anasema enyi kina mama, kundi la kina mama wanawake wa Kiislamu, zidisheni kutoa sadaka, hakika mimi nimechunguza katika moto pindi nilipopelekwa Miraji, nimewaona wanawake ni wengi motoni. Tunamwomba Allah tukinge na tujalii tukawa katika wanawake wa motoni. Tuzidishe kutoa sadaka, isipiti sabila ukaanza na wamezidi. Rasul alayhi salamu anatuambia itakunara walau bishiqi tamratin, tuokope huyo moto japo kutoa sadaka kwa kipande cha tende. Kina mama wa Kiislamu, akipita mwenye kupita huna chochote, chukua 10 ambayo umebakiza, chukua 100 ambayo umebakiza, kwa sababu bilimba tunachezaga na 2000 mbili. Kuna kilimba cha 500, mwanamke anacheza kilimba cha 500, kuna kilimba cha 1000, kuna kilimba cha 5500. Ukipanda mashallah kwenye matajiri kuna kilimba cha dolari 100, alhamdulillah. Lakini wallahi sadaka ikipita, jamani, na zimekuwa nyingi sadaka. Kwa hiyo Mtume alayhi salamu anasema akifa mwanadamu mambo yote usimama. Kinachomsaidia mtu cha kwanza ni sadaka tunjaria, sadaka ya kudumu. Kama vile umejenga madrasa au umetoa zako majuzu ukawapa masomo ya Kiislamu, au katika pesa zako alizozikupa Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ukachukua zile pesa ukasema mimi kuna walimu wanne na walipia kila mwisho wa mwezi nitakuwa nawapa 40,000 40,000, kutaka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isifi ili waendeleze dini. Mimi natoa sadaka zangu na wanangu, Allah ikiwa atanichukua mimi, hiki chumba ambacho kiko hapa kinapangwa 150,000, hii pesa wanangu sio yenu. Kina mama wa Kiislamu, kuna maneno mengi ambayo tunasema Waislamu lakini hatuyatekelezi. Mwanadamu anapokufa, kabla ya kugawa mirathi, kuna mambo ambayo tunaruhusiwa katika dini sisi tuanze kuyatekeleza. Na cha kwanza hii alwasia, ni kutizama wasia. Hapa tukiulizana wasia sote tutainama chini. Kuna watu wamekubali waingie motoni lakini wasitekelezi wasia wazazi wao. Kuna baadhi ya wazazi waliwaambia watoto wao, sisi tukifa fulani msimfukuzaji hapa. Watoto wanangoja mama akipelekwa huko Mbanda atatujua, atakuja kutugeuka kama barabara fulani namba fulani. Yesu, unaona watu fulani walimwachaga. Kina mama okopeni. Wasia ni kitu cha kutekelezwa. Midamu wasia huyo au muasi Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wasia wengine haukubaliani na dini kutekeleza. Watu wenye roho mbaya, hakuzaa, ana wandugu zake wa kuweza kumrithi, ana baba yake wa kuweza kumrithi. Mimi kwa sababu ndugu zangu hawakunisaidiaga kutafuta hii nyumba, mimi nikifa leo, mimi nikifa kesho, hii nyumba nampa mtoto wa ndugu yangu. Hatutekelezi hiyo wasia kina mama wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Kuna warithi wako ambao wana haki ya kukurithi wewe. Ukitoa nyumba katika wasia wako kumpa mwenyewe unampenda, mpe robo katika fungo 4, mpe limoja, tatu ni za warithi wako. Haya yaeleweni watu wenye roho za kwa nini. Kuna watu wana roho mbaya mpaka na nguo akiona anaanza kumwana za kuzipana, hawakuniuguzaga, hawakunitawazaga, hawakunisaidiaga. Tuacheni roho mbaya. Imani ina sifa tatu ambazo zimekamilika kina mama wa Kiislamu. Lil imani thalathat thamara, imani ina sifa tatu na ina mambo matatu na ina matunda matatu. Katika matunda ya kina Waislamu alula, jambo la kwanza katika imani ambayo iko imani kwa mtu, hii al-akhlaq, ni tabia zilizokuwa njema kina mama wa Kiislamu. Leo tukichunguzana kuanzia wanamume kule mpaka hapa, kila mtu atasema unamjuaga fulani? La. Muone na kanzu na vilemba haumjui. La. Ule amevaa zile ngondo haumjui. Kina mama, bali linsanu ala nafsihi basira, Wallahi tuko hapa, kila mmoja anajua yale ya chini ya kitanda tunayafanya, hakuna mwenye hayajui. Kuna wanawake hapa wana mambo ni balaa zilizokuwa kubwa. Siku moja nilikuwa 14 na 50 natoa darsa. Billahi nikaanza kuzungumza mambo ya wanawake au tutu dawadawa kwa wanaume. Niliona kuna watu walikuwa karibu yangu na wahifadhi, waliinama wakanywea, wakainama chini ya miguu, migongo inainama, hawainui tena sura zao. Kwa sababu gani? Wanayajua yale ambao wanawafanyia wanamume. Kuna wanamume hapo walishakula mavi, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna wanaume walishalishwa mikojo ya asubuhi, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kutafuta tu mimi nionekane sema moja. Wallahi kina mama wa Kiislamu, hakuna kitu kama kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.